Tupo katika wiki ya harusi ya Mr. Rich na dada Annah. Dada Annah, umejiandaje katika harusi yako?
Kwa kweli kwenye harusi yangu nimejiandaa vizuri.
Vizuri dada Annah, katika harusi hiyo wewe na bwana Rich hadi kufikia prosesi za harusi mlikutana naye katika mazingira gani?
Na Richard tulikutana, mimi nilikuwa nafanya biashara za keki, nilikuwa natoka mjini naleta keki Singida vijijini, kwa hiyo ndo tulikutana na Richard huku Nkungi. Mimi na Bwana Richard tulikutana maeneo ya Bwawani Beach katika ukumbini ambapo nilileta biashara yangu ya keki, nilipewa oda ya keki na dada Joyce. Nilivyoleta oda ya keki mimi sikufahamu kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia, na dada Joyce akawa, Bwana Richard akamfuata dada Joyce akamwambia kwamba unamfahamu huyu dada? Akamwambia ndio, huyu ametoka Singida mjini ameleta keki. Akamwambia basi utanisaidia namba yake. Basi nilipopewa namba mimi ukafika muda wa kurudi mjini kwa sababu muda ulikuwa umeshaenda na usafiri ulikuwa ni mgumu kupatikana. Kwa hiyo nilivyopanda kabla sijaondoka pale ukumbini, Bwana Richard alikuwa ana usafiri, akafika pale akaniita, akaniambia unaenda stendi? Ndio. Akanipeleka stendi, akawa ananihojihoji unaitwa nani? Nikamwambia kwamba naitwa Annah. Nilivyomaliza hapo akaniachia namba yake, nikapanda gari nikarudi Singida mjini.
Dada Annah, unaonekana wewe ni mrembo sana, kumbe wewe ni mtaalamu wa mambo ya keki.
Ndio, mimi ni mtaalamu wa mambo ya keki.
Hongera. Nasikia jana ulifanya send off. Katika send off yako ile keki alikutengenezea nani?
Ile keki alinitengenezea dada fulani yuko kule Singida mjini, anajulikana kwa jina la Salma.
Ukufikiria kwamba kujitengenezea keki mwenyewe?
Hapana, nilifikiria ila muda ndio ulikuwa sio hauruhusu.
Okay, vizuri. Dada Annah, kesho tunaelekea katika harusi yako wewe na Mr. Richard. Umejiandaje katika siku ya kesho?
Kwa kweli nimejiandaa vizuri na nitamuomba Mungu atatusaidia, atatufanikisha pale ambapo tunataka kufika, mimi pamoja na mume wangu.
Hongera sana dada Annah. Kaka Rich, kwa katika mahusiano yako unavyomuona muona, ana wivu kweli?
Ndio, Rich anawivu sana.
Jamani.
Ndio.
Okay, dada Annah, katika harusi ya kesho ni maandalizi gani ambayo umeyafanya kwa ajili ya harusi yako?
Maandalizi niliyofanya ni mengi, nina shela, nina cheni, hereni, viatu na vinginevyo vingi vilivyopo.
Dada Annah, katika harusi ya kesho umeniambia una shela, una hereni. Shela ni la rangi gani? Labda unaweza kuniambia kidogo.
Shela langu ni la rangi nyeupe, kiatu cheupe, cheni nyeupe, hereni nyeupe na vingine vyote vyeupe.
Jamani dada Annah, ulivyo mrembo hivyo utaonekana kesho utapendeza sana kwa sababu kuanzia gauni mpaka kiatu ni cheupe. Hilo gauni dada Annah, labda unaweza ukaniambia siri kidogo, umelitoa wapi?
Gauni langu limetoka Dodoma, nilitumiwa pale stendi nikalifata, tukafanya process zote za kwenda kufanyia usafi nini kila kitu, baadaye tukaweka kwenye begi.
Vizuri dada Annah, inaonekana utapendeza sana katika siku ya leo. Dada Annah, labda katika siku hiyo ya kesho, katika kuanza safari yako ya maisha ya ndoa, umejipangaje?
Kiukweli mimi nimejipanga vizuri, in short nimejipanga vizuri.
Asante sana dada Annah, tunashukuru. Na tangu mkutane na kaka Rich, umemsoma vipi kaka Rich? Labda ni mtu wa namna gani?
Richard nimemwona ni mtulivu, mtanashati, mcha Mungu, mtu ambaye ukikosea ukimwomba akusamee anakusamee. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia huyu kijana.
Annah, unavyoonekana ni mrembo sana na imani shela lako litakuwa zuri sana.
Unaweza labda ukatuonyesha shela lako?
Ndiyo, naweza nikawaonyesha. Na liko hapa, ngoja nilichukue ili niwaweze kuwaonyesha. Nilivaa kesho kwa siku ya tarehe 27, siku ambayo tunaisubiri kwa hamu wote ili tuweze kusherehekea. Ndio ile shela langu.
Dada Annah, shela lako linaonekana ni zuri sana. Nani alikushauri kuchagua shela la lenye linaona lina mmeto mmeto mzuri sana katika maeneo ya huku juu?
Alionishauri ni wifi yangu, ndo tulikuwepo naye wakati.
Wifi yako anaitwa nani alokushauri kuchagua gauni hili?
Wifi yangu anaitwa Magdalena.
Wiki ya harusi ya Mr. Richard na dada Annah itakayofanyika tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika kanisa la KKKT Nkungi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Shaina Kiguna. Endelea kufuatilia vipindi vyetu katika Shagilly Online TV. Bye bye.